Yeah, bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pote ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kuemeka safi kabisa. E bana, leo tatu chafu bwana, tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii unyama ni mwingi sana. Tunafahamu joint nyingi sana zimeweza kuachiwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Nay wa Mitego bwana alitusanua kwamba analidude ambalo anataka kwenda kuliachia, na kama kuna msanii yoyote ana amapiano bado hajaitoa, kwa sababu sasa hivi tunaona upepo kwa mziki wa Tanzania, amapiano zimeshine kwa asilimia kubwa sana. Sasa ni kama vile Nay aliwapa signal bwana, kama una amapiano yako umeificha su magetoni, unasubiria time iachie kabisa, kwa sababu jamaa anakwenda kuvuruga hali ya hewa. Sasa the final is over. Nay wa Mitego ametubless na ngoma yake mpya ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii for this time, na ina siku moja toka ameachia kupitia YouTube channel yake, lakini views mpaka sasa hivi ni 300,000 na point kadhaa hivi. Ila jambo kubwa ambalo tofauti ambalo umesababisha leo tuje tuzungumzie ngoma ya Nay mpaka sasa hivi bwana haijaingia kwenye trending, japokuwa ni ngoma ambayo ina mambo mengi sana ambayo yamezungumziwa. Serikali hapa imetajwa humu ndani, lakini mama kwa namna moja ama nyingine ametajwa kwa asilimia kubwa sana kupitia hii ngoma ya Nay wa Mitego. Lakini issue ambayo inazungumzwa kwa ukubwa zaidi, nazungumzia issue ya bandari, nao pia imefanikiwa kuzungumziwa humu ndani kwenye ngoma ya Nay. Sasa hapa nakwenda kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ama kufeli kuhusiana na hii ngoma ya Nay wa Mitego ambayo ameiachia kupitia ukurasa wake wa YouTube. E bana, tunafahamu kwanza hizi ngoma ambazo ni za harakati, hizi ngoma ambazo za kujitoa mwanga, nasema hivyo, ni ngoma ambazo kwanza ukiziachia kupitia mitandao ya kijamii wa raia wanazishambulia kwa asilimia kubwa sana. Hii tutarudi kinyuma kidogo, tuta kwenda mpaka kwa Roma. Tunaona Roma akiachia ngoma zake kama hizi hapa zinakuwa zinapiga attention kubwa kupitia mitandao ya kijamii, jamaa anaingia kwenye training kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa Nay ni kama vile amefeli kuhusiana na hii joint yake, kwa sababu mpaka sasa hivi anasafa kuitafuta ile training. Yaani hajaanza kabisa kuingia kwenye training, hata ile nafasi ya 30 on training bado mshikaji hajaachia. Tunafahamu ngoma ambayo iko kwenye training sasa hivi namba moko ni ngoma ya Jux na msanii Diamond Platnumz. Kwa nini Nay amefeli kupitia hii joint yake? Nay wa Mitego bwana, kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu wa, tunaweza tukasema kwamba maneno sana kupitia mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini jamaa amekuwa akiwataki sana wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hii ukisoma kwa comment kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi, ni kama vile watu ile style ambayo Nay anaifanya, yani kuwachamba wenzake kupitia mitandao ya kijamii, apendezi nayo, si unanielewa? Sasa wengi ni kama vile anasubiria kuona je, akiachia ngoma tuone naye atafanya vipi, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuzungumza sana. Lakini kitu kingine ambacho kimepelekea hii ngoma bana kama inaonekana kama kufeli kupitia mitandao ya kijamii bwana, hii ngoma ina sound yake jamaa kama anafoka sana, lakini yale mashairi ambayo anazungumza bwana ni kama vile mashairi mepesi sana kwa mujibu wa watu ambao wanasoma. Nimejaribu kusoma comment kwa watu ambao wameifuatilia kwa karibu zaidi, wanakuambia Mnyamwenga, mbona kama mashairi mepesi sana, japokuwa umegusa dipu vitu vya serikali, lakini flow zako mashairi panchi ni nyepesi sana, tofauti na Roma ambaye akikutengenezea panchi zake, lakini zile flow inakuwa ni unyama 100%. Sasa hii ndio kitu ambayo imepelekea Mnyamwenga kama vile ngoma yake kukosa speed up this time ina siku moja. Ngoja tusubirie kuona kama wiki ikitoboa ni kipi ambacho kitafanikiwa kupatikana kupitia ngoma hii hapa. Lakini mpaka muda huu bwana, naweza nikasema kwamba hii ngoma imefeli. Imefeli kwa kile kitu ambacho amezamiria. Lakini ngoja tuone way ambavyo itakuja, labda booster kama vile ikiweza kutokea. Si unajua kwamba sometimes wasanii wanategemea kiki. Never know bwana, end of the time ukaona bwana Nay amekamatwa ama Nay ngoma yake imeitwa Basata imefungiwa. So hivi ni vitu ambavyo vikija vikifanyika bana, itakuwa ni booster tosha kuisababisha ngoma kuweza kufika mbali zaidi. Lakini up this time ukipita kupitia mitandao ya kijamii pako kimya, yani kama vile hakujatokea kitu. Unless otherwise, ngoja tuangalie. Lakini pia tunamuona Marioo na Alikiba nao wameachia ngoma yao Love. Sasa kupitia ujio wa ngoma ya Alikiba na Marioo ni kama vile itaenda kupoteza kabisa upepo wa Nay. Yo, Nay ni kama vile amefeli, atakiwa arudi tena class, angalie ni wapi ambapo amekosea, ili tu aje kupitia upande ambao anaamini kwamba ni upande ambao utampeleka mbali, upande wa kuizungumzia serikali, harakati bana, upande mmoja mgumu sana kwa sababu Hata wale ambao wanaimba Aliko bwana ni upande ambao wanaogopa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuzungumza vitu ambavyo vinahusu serikali mwanangu inahitaji paa fulani vya kinyama kabisa, kama ambao anaifanya Nay, lakini pia na Roma. Japokuwa Roma yupo mbali, ila Nay anaonekana ni mwamba kwa sababu amestiki hapa hapa Tanzania na anapambania hapa hapa Tanzania. Ebana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Hapa ni BinaTv.